Ni furaha aliyonayo Bi Scholastica baada ya kujengewa nyumba na idara ya wanawake katika ifoti iliyofanyika kijiji cha Matala, mtaa wa Namanyere. Na hapa anasimulia furaha aliyonayo baada ya kujengewa nyumba ndani ya wiki moja na nyumba kukamilika. Fatana nami kumsikiliza Bi Scholastica akielezea furaha yake.
Mimi Scholastica Mpimbwe Alwizi, nasali huko Roma.
Tulikuwa tunasoma fungu la 5 la Biblia inasema, nijue kanisa la Mungu. Kwa sababu haya tufanyaje?
Mimi nilipokea kwa sababu nilikuwa mgonjwa, alafu nikalipokea kwa vitu vizuri tu, kwa sababu pale nyumbani walikuja kwa uzuri.
Tunasoma makanisa yote hayo na imani zote mambo ya kawaida serikali haiwezi kubomoa kanisa. Na vile kama halipo limeshaisajiliwa, ni lazima ili kanisa liwe na mamlaka tofauti na hata kama ni kipengele kimoja.
Au ngapoto ngina. Ngapota.
Yaani yeye anasema kwamba kwa kweli furaha ilimjaa, yani mpaka anashindwa namna aelezee nini.
Yesu aliweza kusajiliwa na kanisa. Sasa swali hili kipengele tukiitazama,
Kwa hiyo yeye furaha alipokea vizuri, alilipokea vizuri na akasema kwa kweli nyumba yangu hii bomoeni tu.
Mungu ni mmoja, kanisa kuna makanisa mengi na Mungu wetu ni mmoja.
Wakati walikuwa wanabomoa, yani wanachomoa mti wa kule nani
Na tunapokuja katika mstari wa 18 tunataka tuangalie kama Mungu
Ikaanguka.
kikaanguka chote.
anamaanisha kweli.
Kwa hiyo aliwashukuru sana Wasabato.
Kitabu Luka 17 mstari wa 3 mpaka wa 11 wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11 anasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliowekwa
Nashukuru sana kwa kuniona mimi na kwa kuniombea, niyo nakula ugali kama mimi. Hilo neno la Mungu nimelipokea hivi kwa kweli.
Tuko na mstari wa
Hey, yeah.
Naitwa Jeneroza Nyasio, mkaaji wa kijiji cha Matala.
lakini Mungu anajibu moja. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 4 panasema hivi:
Nashukuru sana kanisa hili kwa msaada wenu mliotusaidia kupitia mzee wangu pamoja na MKOLECHI wetu huyu.
wote wakaanza kule kinywaji cha Roho, kwa maana waliinua hawakuinua mapata, maana kama vile
Yaani mbarikiwe sana, Mungu awazidishie rehema. Karibuni sana, Mungu amsaidie popote mnapotembea, Mungu anawalinda.
ulitoa Yesu Kristo. Kwa hiyo wapendwa,
Asanteni sana.